Habari za muda huu, pole sana na majukumu. Pole sana na majukumu ya hapa na pale, pole sana na kazi. Kama ilivyo desturi na utaratibu wetu, tunakuwa na mwongozo wa vipindi vyetu ambao tunakuwa tunaelekeza kuhusu masuala mbalimbali hasa ya kiafya. Tunakuwa tunajadili, tunakuwa tunaongea kuhusu mada nyingi sana. Sasa katika miongoni mwa mada ambazo zinazopendwa kusikilizwa na watu wengi ni wanandoa wengi sana wanapitia hii changamoto, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hii mada imekaa kwa jinsia zote, kuna wanawake na wanaume, na hii mada ni nyeti sana, na watu wengi sana wanapenda kunihimiza nizungumzie kwa nini leo dokta, naomba leo uzungumzie hii. Kupata maumivu wakati wa tendo sio jambo la kawaida. Maanake ukiangalia kuna sababu nyingi ambazo zinazosababisha na zinahitaji matibabu. Moja kwanza wanaita vaginal dryness, maanake ukavu ukeni. Ukiwa unaingia katika hili wimbi la ukavu ukeni, basi wewe unapokuwa unashiriki, kwa sababu unakuwa unachubuka, unapelekea kupata maumivu makali makali sana. Na wengine huchukia kabisa. Wanawake wengi huchukia sana inapokuja ikifika wakati wake. Na hii mara nyingi hutokea kwa sababu kwanza mabadiliko ya homoni ya estrogen. Kuna homoni ya estrogen ikiwa inabadilika sana, basi wewe unaingia katika ukavu au unaingia katika dryness. Lakini pia kutumia madawa, kwa mfano madawa ya uzazi wa mpango, ukiwa unatumia uzazi wa mpango, ukiwa ni mtu ambaye wa mawazo sana, wengine wanataka msisimko wa kutosha, wengine tu hata wakiwa tu wananyonyesha wanakuwa ni ngumu sana kuwa wanaukute, wanakuwa wengi sana wanakuwa wakavu. Sasa hizi ni miongoni mwa sababu, lakini pia nishazungumza kuhusu msuguano ule na kupelekea mtu kupata maumivu. Kwa hiyo hayo ni moja ya sababu ambazo zinazopelekea mtu anakuwa na changamoto ya ukavu ukeni. Lakini pia sababu ya pili inaweza kuwa pia ni maambukizi. Labda huenda una infection, na mfano fungus infection, kama ile rangi ya njano, unapata ule uchafu rangi ya njano, unapata rangi ya uchafu na nyeupe, unapata rangi ya uchafu labda brown au kijani. Hizo zote ni infection ambazo unakuwa nazo. Kwa hiyo unapokuwa na maambukizi kama hayo, basi wewe unaingia katika maumivu makali wakati wa tendo. Lakini pia hata bakteria, unapokuwa na bakteria basi unaingia katika hiyo changamoto. Lakini pia wakati mwingine inaweza kuwa pia ni sababu, unaweza ukawa pia ni magonjwa ya zinaa, mfano gonorea, syphilis, HIV na matatizo mengine. Hayo ni magonjwa ambayo yanasababishwa kaswende, yanasababishwa na magonjwa ya zinaa ambayo yanapelekea mtu anaingia maumivu wakati wa tendo, yani anapata maumivu makali sana wakati wa tendo. Lakini pia endometriosis tushazungumza sana, ni tishu zinazofanana za ndani ya mfuko wa uzazi, lakini hukua nje ya mfuko au kukaa sehemu ambazo sio yake. Yani kunakuta kuna kinyama kimeanza kuattach sehemu ambayo sio ya kwake, kwa mtu anapata maumivu makali sana. Na ukiwa na hii endometriosis tushazungumza pia kule kwenye hedhi kwamba kuna wengine pia wanapata maumivu ya hedhi. Akiingia kwenye hedhi mpaka achomwe sindano ameze kidonge. Hiyo ni sababu nyingine. Lakini pia kuna hii sababu nyingine Vaginismus hii maana yake misuli ya uke hukaza bila hiari, yani misuli inakuwa inakaza tu wakati wanapotaka kushiriki. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, na mara nyingi sana hii changamoto inapelekea mtu unakuta na hofu na wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi, itakuwaje, ilikuwaje. Hiyo inakuwa pia ni sababu ambayo inayotokana na hiyo. Lakini hayo ni kwa mwanamke, lakini tuangalie kwa mwanaume. Kwa nini mwanaume pia na yeye anakuwa anaingia katika hili wimbi? Moja ya sababu ya mwanaume pia naye kuingia katika hili wimbi ni maambukizi ya njia ya mkojo au tezi dume. Mwanaume yoyote ambaye ana maambukizi ya njia ya mkojo, mfano labda UTI, fungus, basi anakuwa au tezi dume, basi huyu mtu anakuwa anaingia katika wimbi kubwa sana na yeye la pale anapokuwa anashiriki pale au wakati anamaliza pale anapata maumivu makali anapokuwa anamaliza, nadhani umenielewa, basi anakuwa anapata maumivu makali ikitoka, basi wazungu wakitoka, basi anapata maumivu makali sana. Lakini pia wakati mwingine anaweza kuwa pia kuwashwa, au sometimes anapata mtu kama ameungua hivi na uchafu hivi. Kwa hiyo hizo ni sababu. Lakini pia tatizo linaweza kuwa tatizo la ngozi la uume, labda umejikuna, umejikwangua, umejikwaa labda, au ulikuwa unaendesha labda baskeli, au ukaona kazini kwako umejigonga na kitu kwenye ngozi ya uume. Basi inasababisha sana maumivu wakati pale unapokuwa unashiriki, unapata maumivu sana, maumivu makali sana. Lakini pia tatizo la mshipa au msongo wa mawazo kwa mwanaume, hii inapelekea sana misuli sometimes ya nyonga inakuwa inakaza sana na kupelekea mtu anapata maumivu. Sasa tukiangalia kwa pamoja, labda kwa haraka haraka tu kulingana na muda, sababu kwa pamoja inaweza kuwa pia kutokuwa na maandalizi ya kutosha kabla ya kushiriki, ukavu au msuguano mikali, lakini pia ni hofu, migogoro ya kihisia, kuwa na wasiwasi, historia ya maumivu au kiwewe cha mtu mwenyewe. Lakini pia dalili ambazo unazotakiwa uzizingatie kwa haraka: maumivu makali yanayodumu. Ukiwa na maumivu makali yanayodumu, wewe basi jitahidi sana. Lakini pia ukiona damu inatoka ambapo sio kawaida yake, labda unashiriki unaanza kuona damu, basi ni kitu kinachotakiwa kupata uchunguzi wa haraka. Lakini pia wengine wanapata homa au kuhisi chini ya kitovu au chini ya tumbo kunapata maumivu makali, basi pia jitahidi sana. Lakini pia wakati unapokojoa unapata maumivu makali, basi ni jitahidi sana uweze kupata matibabu. Ukiona hizi changamoto, tunakuwa tunawashauri kwamba usinyamaze, usikae kimya, zungumza na mwenza wako, hakikisha kuna maandalizi ya kutosha wakati labda wa kushiriki ili kuepukana na hiyo changamoto. Lakini pia usitumie vilainishi, kuna wengine wanatumia mate, mafuta, kwa inasababisha changamoto inabaki pale pale. Au unatakiwa upime maambukizi, kama unaona dalili zipo nenda kapime. Lakini pia fuata ushauri wa daktari au mtaalamu ambaye anafahamu vitu kama hivi, kwa sababu tunatakiwa tujue kwamba tendo la ndoa linapaswa kuwa ni tendo ambalo la furaha, la karibu, lakini pia isiwe ndo chanzo cha maumivu. Na ukiangalia tatizo kama hili na suluhisho lipo kwamba kuna matibabu ambayo tunayo yanakusaidia kuweka homoni zako sawa, kusafisha mfumo wako wa uzazi na kuuandaa mwili wako kwa ajili ya kuweka uwe safi na fiti zaidi. Ikiwa kama unataka kutafuta mtoto inakuwa ni rahisi zaidi. Hata hivyo hivyo kwa mwanaume pia tunazo hizo programu ambazo anakuwa anatumia zinamsaidia anakuwa yuko poa zaidi. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki. Au unaweza ukashare kwa mtu ambaye unatamani ajue kitu ambacho umekijua siku ya leo, Na tutaonana katika vipindi vinavyokuja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tutakutana katika vipindi vinavyokuja. Asante, tutaonana siku nyingine.